Utafiti wa Shirika la Haki Rasilimali nchini Tanzania uliokuwa unaangazia kwa kina mradi wa LNG kimazingira, kijamii, kiuchumi na sera kwa kutathmini fursa na changamoto mbalimbali zilizopo, unaonesha baadhi ya mapungufu yanayotakiwa kufanyiwa kazi na serikali, ikiwemo bajeti iliyotengwa katika sekta ya nishati na madini kuwa ndogo kuliko matarajio ambayo huenda ikashindwa kuimarisha miradi ya kimaendeleo ya wizara.
Tulifanya chambuzi kwenye wizara zote za madini na Wizara ya Nishati, kuna vitu tumeviona ambavyo tunadhani vinapaswa kufanyiwa kazi. Kwa mfano, Wizara ya Nishati kwa mwaka huu imeomba serikalini bajeti ya bilioni 1.8 tofauti na mwaka jana waliomba bajeti zaidi ya bilioni 3. Kwa ni bajeti ambayo ni pungufu kidogo na inaleta wasiwasi. Hata wabunge hapa tulipokuwa tunazungumza nao wanakubaliana na sisi kwamba ni kitu ambacho kinaleta wasiwasi, hususan kwenye miradi ya kimaendeleo ya wizara. Pengine mwelekeo wa wizara unakuwa ni nini katika kipindi hiki sasa, mradi mkubwa wa LNG ambao tumeanza kuzungumza tangu jana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatupa wasiwasi, pengine focus ya serikali inaenda kuhama kwenye miradi ya maendeleo kama hiyo ya LNG. Kwa hiyo gap hili la bajeti ambayo imeshuka chini, tumezungumza na wabunge, wanasema sababu kubwa pengine ni kwa sababu sasa hivi serikali haitojikita sana na kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kwa maana ya ujenzi umeshakamilika na vitu kama hivyo, huenda vimepelekea ndo bajeti imeshuka tofauti na miaka iliyopita. Bado kuna contradiction ya taarifa. Tukisoma kwenye taarifa ya Wizara ya Madini kwenye mradi wa Kiwira Coal Mine inaonyesha kwamba mradi ushazalisha na unafanya uzalishaji, lakini ukisoma kwenye taarifa za CAG ripoti ya 2020 inaonyesha kwamba mradi haufanyi kazi na uko inactive. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeshirikishana na wabunge kwa pamoja, nadhani wanapaswa kuendelea kuvipigia kelele kwenye vikao vyao vya bunge ili walau basi tiba ikapatikane na vitu viende kwenda sawa kama inavyopaswa kuwa.
Licha ya utafiti huo kuja wakati bunge likiwa tayari limeshapitisha bajeti, hata hivyo baadhi ya wabunge wameliomba Shirika la Haki Rasilimali kufanya tafiti ya ujio wa wageni kutoka nje ya nchi wanaokuja kuondosha maeneo ya wachimbaji wadogo wa madini na kukaa wao endapo una tija katika taifa, ili iweze kuwasaidia kuishauri serikali kwa taarifa za tafiti zilizo rasmi.
Tumepokea ushauri wao, pamoja na kwamba umekuja wakati tayari tumekwisha kupitisha bajeti, lakini tumepata jambo la kujifunza ambalo litatusaidia mwaka wa bajeti ujao. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini kubwa ambalo nimeona kwamba bado tuna ombwe la kutazama ni uwepo wa wenzetu kutoka nje ya nchi, hasa jamii ya Kichina katika sekta hii ya madini. Leo ni kawaida sana ukienda Chunya, ukaenda Geita, ukaenda Kahama, utakuta wamejaa Wachina, na wanapoingia wanaenda moja kwa moja kwa wachimbaji wadogo kutafuta sehemu ambao tayari wachimbaji wadogo wameshagundua na tayari uzalishaji unaendelea. Jambo ambalo tulitegemea kwamba kama mwekezaji akija kutoka nje ya nchi aje afanye geological survey mwenyewe na afanye ugunduzi mwenyewe na awekeze, na sio kuja kuwahamisha Watanzania hawa wachimbaji wadogo ambao kwenye contribution ya pato la serikali kwenye sekta ya madini wanachangia 40%. Migodi mikubwa yote hii inachangia 60%. Kwa hiyo utaona kwamba hawa pamoja na kwamba wenzetu wao wanatumia mashine za kisasa, wanatumia cyanide ambayo ni proper na iko recommended kufanyika hivyo, wanatumia mitambo mikubwa, wanatumia matelex. Sisi hawa wachimbaji wadogo wanatumia zana duni sana, lakini wameweza kucontribute 40%. Vipi wangeweza kusaidiwa wakajengewa uwezo wakafika hatua ya kuwa wakati, maana yake utaona kwamba uchumi wetu ungeweza kuinuka sana. Kwa hiyo nikawa nimeomba wenzetu wa Haki Rasilimali waweze sasa kufanya utafiti kuona ujio wa hawa wageni wanaokuja kuondosha maeneo ya wachimbaji wadogo na kukaa wao unatija kwa taifa. Tukishapata hiyo scientific report, scientific study ya kwao, itatusaidia sisi kama wabunge kuweza kuishauri serikali tukiwa na taarifa ambazo ni rasmi zilizofanyiwa utafiti.
Swala la msingi ambalo tunafanya na tulipata kutokana na Haki Rasilimali ni kujitahidi kuziba ile mianya ambayo yote inasababisha kudondoka kwa mapato, na tukishaiziba maanake serikali itakusanya mapato ya kutosha. Kwa hiyo bajeti yetu tulivyoitenga itakuwa ni sawa na kiasi kinachokusanywa. Kwa hiyo tunaamini yale yote, bajeti yote ilivyopangwa itakuwa inaenda katika maeneo ambayo yalipangiwa bajeti hiyo.
Sekta ya madini nchini Tanzania imekuwa mfano wa kuigwa kwa nchi nyingi za Afrika kwa namna inavyoweza kurasimisha sekta ndogo ya uchimbaji madini na hivyo kupelekea wachimbaji wadogo kufanya shughuli zao kupitia mfumo ulio rasmi, ambapo serikali inaweza kufuatilia shughuli zao mpaka hatua ya kuuza madini yao kupitia katika masoko ya madini yaliyopo nchini. Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni TMC News na mimi ni Agnes Peter.